Mheshimiwa Msando, ukiwa umeongozana na Mheshimiwa Meya, mimi namwita Shetta, naomba usonge mbele na Mheshimiwa DC ili muweze kumweta Mheshimiwa Waziri aje kutoa mkono wake kwa washindi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, mstahiki meya kutoka Ilala, karibu. Ukija Ubungo unasubiri kwanza mimi mwenye wilaya nikuite, sio unakuja mbio mbio tu. Haya, karibu. Basi kipekee kabisa, cha kwanza niwahakikishie usalama wenu wote, mtabaki salama na mtaondoka salama, kwa sababu Ubungo iko salama. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ujio wenu hapa unaendelea kuwa baraka. La pili, nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri kwa heshima aweze kufika hapa mbele na yeye atekeleze hili jukumu la kumkaribisha Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya itifaki nyingine. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu. Lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya kutoka Songwe, Mvomero, Morogoro na maeneo mengine. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge, nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani, nitambue uwepo wa wasanii wote ambao wako hapa. Mmetubariki sana Ubungo, karibuni sana. Na eneo hili tuna kumbi za mikutano hapa na tuna special offer. Utakapokuja kwa shughuli yoyote ya watu zaidi 100, 200, 300, 500, 1000 tutakupa kwa nusu bei. Kwa hiyo karibuni sana kwenye jengo hili. Na mkurugenzi wa kituo hiki, mwekezaji wetu ambaye tumefanya naye kwa pamoja na halmashauri ya Ubungo, dada yangu Keti yuko pale, mtawasiliana naye hapa, wala msiogope, bei ni rahisi sana. Na kwa wasanii tuna special offer hapa tulipo juu, mkija hapa tutawapa kwa bei ya nusu bei. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu zangu wapenzi wa mchezo wa ngumi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa nawaambia hapa kwamba huu mchezo mimi sio tu mshabiki, nimecheza. Ona mwingine huyo. Cheta, mimi ngumi za kwenye disco za dakika 2 tumeamuliwa na kung'oa meno. John Cena si yupo hapa? Mwalimu wangu John Cena yupo hapa. Upo eh? Wewe unawaambia hapa watu. Jamani, habarini za usiku, tumai mna wakati mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru kwa kutukaribisha Ubungo. Tumekuwa na shughuli nzuri sana na inaendelea kunogeshwa na mabondia wa Kitanzania kuendelea kushinda. Kwa hivyo naamini utaratibu huu utakuwa mpaka pambano la mwisho kabisa. Sisi wapenzi wa ngumi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ugomvi huu, na niwahakikishie ya kwamba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo iko pamoja na waandaaji, washiriki, lakini pia na wapenzi wa michezo yote inayoweza kuchezwa kwenye nchi hii, na sisi tutatoa sapoti yetu, tutaendelea kutoa sapoti yetu kama serikali kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma. Hongereni sana kwa kuendelea kushikilia mchezo huu, mnafanya vizuri na mnauona hadhi yake inapoendelea kupanda siku hadi siku. Nimepewa jukumu dogo tu la kumkaribisha Kuongea na wapenzi wa mchezo wa ngumi usiku huu, na kwa hivyo nilifanya jukumu langu sasa hivi. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu Paul Makonda, karibu sana uongee na hadhira hii.
Jamani, asalamu alaikum. Naye kaka yangu waziri wa ardhi, nyumba na makazi, lakini pia tunaye naibu wetu waziri wa mahusiano. Nikiangalia hapa nimeona na mbunge Mheshimiwa Babu Tale au Tale Tale, ambaye kwetu sisi ni mwenyekiti wa ni mjumbe wa kamati ya elimu, bunge, michezo na utamaduni. Ndugu zanguni, nina mambo matatu. Moja, nawapongeza waandaaji kwa kazi kubwa walioifanya ya kutukutanisha mahala hapa, lakini pia kuiweka Tanzania kwenye ramani njema. Jambo la tatu, ninawapongeza washiriki kuanzia raundi zilizoanza mwanzoni mpaka hii tunayoendelea nayo ambayo tumempata mshindi. Lakini jambo la tatu, nawapongeza mashabiki wa pande zote walioshinda na wale ambao wameshindwa, lakini kufanya mchezo wetu uwe na maana. Lakini siko muhimu, ninawashukuru sana marefa na madaktari wetu kwa kazi kubwa wameendelea kuifanya na ambao wataendelea kuifanya. Mchezo wa ngumi sio mchezo mrahisi, ni mchezo ambao ukiuchagua uwe kweli umejiamini. Nilikuwa naangalia hapa kati ya pambano la ndugu yangu kutoka Nigeria na Mtanzania. Mtanzania urefu wake imekuwa ni advantage, lakini mfupi naye alikuwa anapambana. Kwa sio jambo rahisi, jambo gumu na zito. Na ukiona mtu amechagua mchezo, hata wakina dada huko, ukiwa unakula hela ya bondia, naomba ule taratibu kwa huruma. Hela ya bondia unavyoila jamani, ule taratibu, kwa sababu huyu mwanaume kweli ameitolea jasho. Kwa upande wa wizara, tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake ya dhati ya kuendelea kuwa mwanamchezo namba moja na kuigusa kila sekta tulionayo, sio kwenye mpira wa miguu, sio kwenye riadha, sio kwenye netball. Na hata leo tunaposhuhudia knockout ya Daktari Samia iliyotukutanisha wote wa Tanzania bila kujali kabila, dini wala chama, hakika Daktari Samia anastahili pongezi. Sisi tunamwahidi ya kwamba tutaendelea kuyatekeleza maono yake na kuhakikisha kwamba Tanzania inakaa kwenye ramani ya dunia kama nchi yenye watu wenye vipaji na uwezo mkubwa wa michezo yote zaidi ya 2000 inayotambulika duniani. Leo nilikuwa naulizia hapa, wakaniambia huwa wanaandaa mara tatu au mara nne kwa mwaka, lakini nimeuliza watu wa BMT, Mieleka lini? Wameniambia mieleka huwa ipo, lakini haina nguvu kama tunavyoona leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya ngumi. Kwa hiyo nimewapa maelekezo, nataka siku nyingine tukutane hapa kwa ajili ya mieleka. Hii nchi na watu wenye miili mikubwa wengi sana, hawatakuwa na manufaa kama hawana mchezo wanaocheza. Kwa watu wenye miili yenu jiandaeni, na kama hamtakuja hapa basi tutafanya kuwagaragaza nyumbani. Lazima hii nchi kila mtu awe na mchezo wake. Lakini jambo jingine, ndugu zangu wa Mafia wamefanya haya mashindano yamekuwa na hamasa kubwa, na tunaomba sana wasichoke, waendelee kuwaleta mabondia wengi waje washiriki, ili pia tukuze vipaji vyetu. Maelekezo ya pili nimetoa kwa rais na timu yake chini ya kamishna ya ngumi, waende nchi nzima kutafuta vipaji kwa vijana mabondia ambao wanafanya mazoezi nyumbani, nao watambulike, tuwaingize kwenye ulingo mkubwa kama huu. Wameniambia wana changamoto ya bajeti kidogo ya kusaka hivyo vipaji. Nimewaambia wizara tutawapa, waanze mwaka huu kwenda hata kama kwa ngazi ya kanda, ili tuwapate mabondia wengi zaidi wa kushiriki mapambano makubwa. Ndugu zangu, leo sio siku ya hotuba, lakini ukiona jukwaa na watu wengi kiasi hiki unakuwa na hamu ya kuendelea kusema. Sasa wewe uliyekuja hapa, utatoka hapa utarudi nyumbani salama, kwa sababu Mungu yupo na serikali yako ipo. Nikuombe usiibeze Tanzania yako, usikubali kuibeza nchi yako, na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hata hiyo sauti unaotoa kwa sababu umekula, umeshiba na una uhakika wa kurudi salama. Na bahati nzuri zaidi, mna waziri kifua chake kinatosha. Kwa hiyo nasikiaga na maneno mengine, unakuta watu wameshiba, anaanza kumbeza mpaka rais. Ukimtazama yeye mwenyewe nyumbani kwake unamlaumu, lakini maneno mengi na ujuaji mwingi. Hapana, hatuna Tanzania zaidi ya hii. La mwisho nimewaambia, wako mabondia wengine watatu ambao walipofika hapa walipata changamoto ya afya, ambao ndio mchezo ulikuwa unatakiwa uendelee. Madaktari wamewachukua, wako watatu. Madaktari wamewachukua, wamepeleka hospitali. Tumekubaliana Mafia Promotion tutashirikiana nao hawa mabondia wapate matibabu, alafu Ijumaa ijayo warudi hapa mkono uchapwe, na hakutakuwa na kiingilio. Watu wote watakuja kushuhudia, kwa sababu tayari pesa mmeshalipa kwenye awamu ya kwanza. Na madaktari walivyoniambia, walitamani waje hao watu wapigane hapa. Nikawaambia mimi sipendi kushuhudia mtu anakufa kwenye ulingo. Wameenda hospitali na tuna matumaini ndani ya siku mbili watakaa vizuri, ili waje siku ya Ijumaa, itakuwa Ijumaa nafikiri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mafia Promotion wataendelea kubeba hizo gharama zao za kukaa hapa, ili siku ya Ijumaa turejee mahala hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumempata mshindi na mtu amebeba mkanda kiuhalali.
Lakini habari njema, Tanzania mwakani tumepata bahati kwa uwezo alionao rais wetu wa kuleta mashindano wa mamisi wa nchi zote duniani watakuja kumtafuta Miss World hapa Tanzania. Mashindano hayo yatachukua siku 28 na yatakuwa matukio 8 ndani ya siku 28. Ni matarajio yangu ya kwamba nchi yetu itakuwa kwenye ramani ya dunia, na kwa kuwa mashindano ya mamisi yanahitaji wana mitindo, yanahitaji hoteli, yanahitaji chakula, yanahitaji magari. Kwa ni fursa nyingine ambayo serikali imetupatia wananchi wa Tanzania kujipatia pesa kutokana na amani chini ya uongozi wa Daktari Samia. Jambo la pili, mmemsikia naibu wangu amesema kuna watu wana roho mbaya tu, yaani wapo kazi yao ni roho mbaya, yaani wakisikia jambo jema la kuja Tanzania wanakasirika. Wameona sisi ni waandaaji wa AFCON wananuna. Sasa kila siku wanatoa tangazo, oh, AFCON haifanyiki Tanzania. Nani kakudanganya? Mwakani Taifa Star inaandika rekodi nyingine ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini jambo la tatu ni wapongeze timu yetu ya Dar City, vijana waliotuwakilisha vyema nchini South Africa, na kwa mara ya kwanza tangu taifa lianze tumeingia kwenye robo fainali, na mwezi wa 5 wanaenda kuiwakilisha nchi yetu nchini Rwanda. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wizara hii tukiwa kama wasimamizi wa shughuli za michezo, tunawataka viongozi wote wa mashirikisho waone wenzao wanavyofanya. Leo tuko kwenye kamishini ya ngumi, maanake rais wa shirikisho amefanya kazi yake. Tulikuwa kwenye mambo ya basketball, tumeenda kwenye mambo ya mamisi, tumeshuhudia habari ya Taifa Star. Tunataka kila kona ya nchi yetu tuone vipaji ili vijana wapate fursa ya ajira, na ajira ndio msingi wa kila kitu. Baada ya kusema hayo mengi sio machache, mshike mkono jirani yako mwambie amani ndio kila kitu. Mgeukie na mwingine mwambie amani ndio kila kitu. Alafu kama umekaa na dada mzuri mwambie usile hela ya bondia pupa. Kama umekaa na mrembo mwambie tu usinyemelee hela ya bondia. Sababu wadada nao hata kuna wengine hata huruma hawana. Wewe angalia mtu alivyopigwa. Alafu bado anamwambia nataka hela ya wigi. Muhurumie baba wa watu. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwashukuru sana pia waandishi wa habari kwa kuwabeba ndugu zangu, lakini pia kwa umuhimu ninawashukuru sponsor wote. Nilikuwa nasikia majina hapa wanatajwa, sponsor wote kuanzia Vunja Bei kwenda kwa GSM kwenda kwa Silent Ocean, TANESCO, Obi-Wan Pharmacy, Kaika Pharmacy, Mafia Kristo. Kwa kweli wote tunaomba wafadhili muendelee kuwashika mkono ili amani hii tuendelee kuenjoy kwa kuona vipaji mbalimbali. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana sana sana, lakini pia nawashukuru viongozi wenzangu, waziri wetu wa ardhi, naibu waziri wa mahusiano kwa kuja kuiunga mkono wizara yetu ya michezo, pamoja na wakuu wa wilaya. Tumeona mpaka wa Morogoro, si kama kuna ngumi kule, lakini nao wamekuja. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Hivi afu kaoge, shauri yao. Jamani, bondia wa pili tunamtafuta mshindi yule wa kwanza, au ameshakamatwa tayari? Lakini nawashukuru sana pia na wasanii wetu. Jamani, naomba tuwapige makofi wote wasanii wetu ambao wamekuja kuwaunga mkono ndugu zetu hawa. Mzee, umechukua namba au? Basi naanza na mshindi wa kwanza wa pambano letu la kwanza. Sogea hapa kidogo wakuone. Hii hela ametoa Daktari Samia milioni 10 kama hongera yako kwa mapambano, na mapambano ambayo hujaanza leo, kuanzia kwenye mazoezi leo umefika kwenye kilele. Huo mkanda ukawe na thamani kwa upendo wa Daktari Samia kwa knockout yetu ya mama. Hongera sana ndugu yangu. Naona mwanga umekuwa mkubwa, sijui mtu wa sound mwanga umenizidia. Kwa mikanda yote ibaki Tanzania, si ndio?
Balance simple ongeza hii. Yo.
Mimi nasema hivi, kuna watu ngumi hawawezi, kukimbia hawawezi, kuendesha baskeli hawawezi, kuogelea hawawezi, kucheza mpira huwezi, kuruka kamba huwezi, tenesi huwezi, basket huwezi. Hebu ulize jirani, kwa hiyo unaweza nini? Wanaweza mapenzi, naomba mikono yao juu. Wale ambao wanachoweza mapenzi, tunaomba mikono juu. Naomba unipigie ule wimbo wa kamanda ule. Kamanda, ole wako, zamu yako ifike. Ase, hongera sana. Hii ni sehemu ya upendo wa Daktari Samia. Ameona jitihada zako na akasema anayefika kwenye nafasi ya kupata mkanda basi ana milioni 10 ili mkanda uwe na nini, una thamani. Kwa hiyo watu wakikwambia mbona hatuoni, waambie mama ashafanya mambo. Kila la heri. Shukrani sana.
Nashukuru sana kwa sapoti yenu na Watanzania tunawapenda sana, tunaombeni msichoke kutusapoti. Nilikuwa namuomba mheshimiwa wangu hapo Paul Makonda kwa sababu alisema kuna watu wana miili mikubwa lakini hawaifanyii kazi. Ningependa kumwalika brother wangu Hashim Thabiti kwenye ulingo.
Unataka pambano la Thabiti? Utaniulia rais wangu wa basketball. Jamani, asanteni sana.